Hello, this is Elite Forex Company. Karibu. So nikuombe kuweza kuchukua muda mfupi kuweza kulike na kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kutusaidia kuweza kutupa motisha kuendelea kutengeneza content mbalimbali au maudhui mbalimbali juu ya biashara hii ya Forex. Na kama itakupendeza unaweza ukalike na kushare na watu wengine na kusubscribe pia. Lakini pia nikualike kufollow katika account zetu za Instagram na social media nyingine ambazo ziko chini ya mwamvuli wa Elite. So, karibu katika session ya leo. So session ya leo ni session ambayo I think ilikuwa inasubiriwa sana na watu wengi walikuwa wanaisubiri, and then hii hapa imekuja. So inducement and liquidity trap. Sasa hii video ni mwendelezo wa video ambayo previous video, yani angalia kwenye channel yetu kuna video kabla ya video hii ndio inakuja hii inducement. I think ni video ambayo inaelezea order block. So sehemu ya order block, kuendelea pale kwenye order block ndio ilikuwa inaendelea na inducement and liquidity trap. Tunajua kwamba trap ni mtego, liquidity nadhani tulishaielezea, so term mpya hapo ni inducement. So karibu. Alright, so before I start, naomba ni share baadhi ya matangazo ambayo I think yata happen this week au next week, au ni vitu ambavyo viko mbele yetu na tungependa kushare na wateja wetu. Tuna training ya Moshi ambayo itafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 30 Aprili. So hii ni sessions ya training ya full training ya forex. Sawa? So it's a one week training na gharama yake ni nafuu kabisa. Namna ya kubook, namba ya simu iko hapo chini 0654 54 89 86. Ukiweza kushare na watu wengine ambao wanahitaji training itakuwa ni vizuri zaidi. So hii inakuwa ni table teaching, nitakaa na mwanafunzi kwenye meza, nitamfundisha, sawa? Na mwanafunzi anapokuwa analipia ada kwetu kama Elite-forex Company kukufundisha, tuna unlimited training, yani kwamba utakuwa mwanafunzi wetu mpaka utakapoweza kujitegemea mwenyewe, ukasema jamani, mimi masomo yamenitosha. Lakini kwa mfano kama labda ukilipia ile gharama yetu and then kwa mfano tukafanya training ya Moshi kaisha per week, labda tukarudi Dar kwa sababu Dar ndo mara zote tunakuwepo, then labda wewe ukaja Dar pia, kama utakuwa bado unahitaji, kuna vitu unataka kuendelea kujifunza au unataka kuendelea kuattend trainings, bado utakuwa una free ticket ya kuja kuhudhuria kwenye training nyingine ambazo watu wengine watakuwa wanafundisha, na wewe utakuja pale kama msikilizaji, na kama utakuwa una swali na vitu vingine ambavyo unataka kuelewa utaweza kuelewa. Nia ni kufanya kwamba watu wote hii knowledge ya forex na financial money ziwe available kwa kila mtu na iwe rahisi. Tunarahisisha kufanya kila mtu kuwa na uelewa na kucreate watu wengi ambao wanaweza kutumia hii kama fursa ya kujipatia kipato. Lakini baada ya hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 6 Mei tutakuwepo Arusha. So kwa wale ambao wako Arusha na bado wanahitaji training ya kukaa na kusoma hivyo hivyo. So habari njema ambayo nilikuwa sijaisema kwamba this time kwenye moja ya mikoa ambayo tumeongeza tu ni Moshi. Nadhani tumeongeza Moshi, tutaongeza Zanzibar na nadhani tutaongeza Morogoro. Sawa? So next year, sio mwaka huu, mwakani tutaongeza na Mbeya. So kama uko kwenye baadhi ya hiyo mikoa na unakuwa unahitaji training, unaweza ukalipia ili kwamba muda unapokuwa unafika inakuwa ni rahisi kuku confirm kwamba bwana tunakuja tarehe fulani, kwa schedule your timetable. Lakini pia kama kunaonekana kuna mkoa ambao una uhitaji, ofisi iko very open kwa kuangalia mahitaji na kuona ni jinsi gani ambavyo inaweza ikafika kwenye hiyo sehemu kwa ajili ya kufanya trainings na vitu kama hivyo. So hii ni fursa kwa wewe ambao unahitaji kujifunza. Hata kama una changamoto yoyote, you just nipigie au wasiliana na mimi, then tutaangalia namna gani kwamba labda umepungukiwa au vitu vingine kama hivyo, tunaweza tukaangalia ni namna gani ya kuwasaidia. Nia ni kusaidia kwamba wote tuwe tuna general knowledge na tuweze kusaidika. So naomba niende moja kwa moja kwenye session ya leo. So session ya leo is about inducement and liquidity trap. Sawa? Sasa tunaanza maelezo ya inducement. Sawa? Sasa inducement ni kama ka zone fulani hivi, sawa, ambao maelezo yake yanasema hivi: hii hutokea katika pointi fulani ya soko au zone ambapo trader wanaamini kuwa ni sehemu sahihi ya kuweka order sokoni kulingana na mfumo wao wa uchambuzi wa masoko ya forex au mfumo wanaotumia kufanya uchambuzi wa masoko. Kumbe ni mtego ambao huwapelekea kuwaingiza trader kwenye hasara. Na hii mitego inatengenezwa na mabenki makubwa ambayo ni big banks na taasisi kubwa za fedha kama big financial institution kuwaingiza wale small traders kwenye hasara. Okay, so inducement ni zile setup, unaweza ukasema ni setup, ni zone au ni mapicha picha ambayo yanatengenezwa sokoni kukuonyesha kwamba hii ni good entry point ya kuingia, lakini kumbe kuna entry point nyingine ambayo ni halisi au na ni sahihi zaidi ya hiyo. Kwa atakuingiza kwanza kwenye ile ya uongo ili upate hasara, alafu then market itafuata ile sehemu halisi ya kuingia sokoni. So kitu cha kwanza ni lazima ujue kwamba kwenye soko kuna hichi kitu kinafanyika kinaitwa inducement, na hichi kitu kinafanyika na big financial institutions na big banks ambazo wao wanawafanya wale small traders kuingia sokoni kwa kudhani kwamba ni setup, kumbe ni mtego ambao utaingiza kwenye loss. So inducement inatokea wapi? Tunaweza kuziona inducement sehemu kama kwenye order block. So kama unatumia strategy ya order blocks, sometimes kuna order blocks ambazo ni sahihi, ambazo ni real order blocks ambazo ukizifuatisha unatengeneza pesa, lakini kuna order blocks za uongo ambazo zinatengenezwa kukufanya uingie katika hasara. Sawa? Ukiwa unatumia strategy kama support and resistance au zone, kuna zone zinaweza zikawa za kweli na kuna zone zinaweza zikawa za uongo. Ukiwa unatumia trend line, sometimes inaweza ikachoreka trend line ukaona kwamba ni trend line sahihi ya kuingia, lakini kumbe deep down sio trend line sahihi ya kuingia, na mara nyingi zinakuwa zinakupelekea kwenye loss. Swing high and swing low, ambapo tunasema trending of the market. Sometimes unaweza ukadhani kwamba hii ni trending, kumbe ni trending ambayo inawekwa kwa muda mfupi kukutrap, kukuingiza sehemu fulani, alafu then market inaelekea kwenye direction fulani. Tutaangalia mifano na utaona vizuri zaidi. So inducement inatokeaje kwenye soko? Hii humaanisha sehemu yoyote unapo apply mfumo wako wa kutrade, either unatumia mfumo kama order block. Sasa nakazia sana order block kwa sababu ndo strategy ambayo naifundisha kwa sasa hivi. Lakini swala la inducement na liquidity trap linatokea kwenye, unaweza ukaikuta kwenye price action, unaweza ukaikuta kwenye hii order block na strategy nyingine nyingi na nyingi na nyingi. Nimezielezea hizo kwa sababu hizo ndio ambazo nina experience nazo. So narudia, hii humaanisha sehemu yoyote unapo apply mfumo wako wa kutrade, either unatumia mfumo kama order blocks au mingine, na unaona soko litakuwa linabadilisha uelekeo na hajalibadilisha uelekeo, hii humaanisha hiyo ni inducement ambayo imetengenezwa ili kuonyeshe hiyo ni sehemu sahihi kuingia, kumbe sio, na kupelekea kupoteza pesa. Sawa? So ni kamtego kana kuonyesha tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ya kuingia au hii ndio order block sahihi ya kuingia, kumbe sio order block sahihi ya kuingia, na kuingiza kwenye deep loss, inabamiza stop loss, then after some time tunakuja kuona market inaelekea kwenye direction nyingine. Mtego. So utagundua hichi, ukifuatilia kwa makini, mara nyingi soko linatengeneza mazingira ya kuelekea uelekeo fulani, then soko linabadilisha uelekeo kwa muda fulani, na hii husababishwa na inducement. Then soko linarudi tena kuendelea na uelekeo wake wa awali ambao ndio sahihi. Soko lilikuwa linaelekea hivi, likabadilisha uelekeo likawa linaelekea hivi. Wewe ukiingia kuelekea uelekeo wa pili, unashangaa unaenda nao kidogo, unarudishwa kwenye uelekeo ule wa kwanza ambao unakuwa ni uelekeo halisi. Sasa kwa sababu ulishaingia kwenye uelekeo wa pili, obvious inapokuwa inaelekea kwenye uelekeo wake sahihi inakuwa ni hasara kwako. Sawa? Sasa tunaelekea kwenye liquidity. Liquidity maana yake ni pesa au oda nyingi za pesa ambazo market lazima itakuja kuzichukua ili kubalance mzunguko wake au ili kukamilisha mzunguko wake wa soko. So hizi ni kama mafuta yanayolipa nguvu soko kufanya mzunguko. Nirudie, liquidity maana yake ni pesa au oda nyingi za pesa ambazo market lazima itakuja kuzichukua ili kubalance mzunguko wake au ili kukamilisha mzunguko wake wa soko. So hizi ni kama mafuta ambayo inaipa nguvu soko kufanya mzunguko. Sawa? Sasa unapokuwa unaliangalia soko, lazima uliangalie katika mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa kwanza wa big players na kuna mtazamo wa pili wa retailer traders. Retailer traders ni wale traders wadogo wadogo kama mimi na wewe. Sawa? Sasa big players wanakuwa more benefited pale ambapo retailer trader wanakuwa wana lose, kwa sababu wao wanakuwa wanabaki wenyewe sokoni, so wana remove soko katika profit zaidi kuliko wakiwepo na retailer trader. Sawa? Sasa nikupe mfano wa kawaida kabisa katika maisha. Kwa mfano unataka kununua gari, sawa? Labda let's say labda unataka kununua gari, unataka kununua labda ST, sawa? Mnunuzi akasema bwana, mimi ST yangu naiuza milioni 17, sawa? Ulivyosema 17, kila mtu akasema iko wapi? Nataka kununua, nataka kununua na vitu kama hivyo, sawa? Kwa sababu wanaohitaji ni wengi, sawa? Sasa kama big players, sawa, wanakuwa wana move market katika direction nyingine, sawa? Wanaweza wakatumia strategy yoyote, labda wanaweza kaja wakaponda bwana, VST ni vigari vibovu na vitu kama hivyo, kwa njia za Tanzania haiwezekani na vitu kama hivyo, sawa? Wale watu wengi ambao walikuwa interested labda kununua lile gari watasema bwana, hili gari halifai, sawa? Big player tu akaamua kulichafua gari, akasema hili gari bovu na vitu kama hivyo. Kwa kila mtu akaona hili gari sio la kununua, ili la kuachana nalo, ngoja tutafute gari nyingine na vitu kama hivyo. Wanapokuwa wale wote wanaodemand wakiondoka, akibaki big players mwenyewe anaenda kwa ule muuzaji wa gari akamwambia, sikia, hili gari lako sasa hivi hakuna mtu analihitaji, sawa? Mimi peke yangu ndo ninayelihitaji na mimi uwezo wangu wa kulipia labda let's say labda ni milioni 8, sawa? Ni yule muuzaji akiangalia kwamba hakuna watu wengine wanaolihitaji, that means yeye anakuwa analinunua at a very cheap price. Kwa kitu ambacho kinakuwaga kinatokea mara nyingi ni kwamba hawa big players wanatengeneza inducement au sehemu ambapo wewe retailer trader utahisi kwamba soko linaelekea bearish, sawa? Kumbe soko movement yake ni bullish. Wewe unapokuwa unaenda bearish, unaenda kwenye wrong direction ya market, then ukipata loss utafunga order, utaondoka sokoni. So kama demand ikiwa ndogo ya watu wanaohitaji hiyo currency, price inashuka. Price ikishuka, wao wanakujaga kununua kwa sababu price ni ndogo, kwa wanakuwa wanaingia na wana move soko katika hali kubwa. Ndio maana unakuta kwamba pia ikiwa katika manipulation nyingi, mwisho wa siku inakujaga kutokeaga movement moja kubwa, sha inafagia wote. So that's how it is. Sasa tunapoongelea liquidity, ziko za aina mbili. Nadhani kwenye kama video ya kuna video moja niliongelea kwamba moja kitu ambacho tuna consider tunapotaka kuingia sokoni tunaangalia liquidity. Sawa? Sasa kuna aina ile ni sehemu ya liquidity, ni aina ya liquidity. Lakini aina nyingine ya liquidity ni hii ninayosema kwamba ni zile setup ambazo mara nyingi zinakuwa zinapelekea watu kupata stop loss kirahisi. Sawa? So yule big players anaona bora apatishe hasara watu, kwa sababu anapopatisha hasara kwa watu yeye anakuwa na benefited kwa sababu ananunua at a very cheap price. Sasa hii nayo tunaita liquidity. Sasa hii liquidity tunaweza tukaionyesha kwenye chart. Nitaelezea baadaye jinsi ya kuionyesha hiyo liquidity kwenye chart. Liquidity ni zone au point kwenye chart ambazo kuna hela nyingi zimelala. Zimelala tu. Mfano, sehemu ambapo unaweka stop loss. Hiyo ni point ambayo bank na big financial institution wanajua wakiweza kulifikisha soko mpaka hapo kwenye stop loss lako, wanaweza kuchukua pesa yako kirahisi. Unaweka order sokoni, alafu nasema soko likirudi mpaka hapa lijifunge. Sawa? That means big player wanaona ile stop loss, wanajua okay, nikiweza kuimove market mpaka hapa juu, nina uwezo wa kuchukua huyu mpumbavu hela yake kirahisi. Sawa? Kwa instead ya kutafuta profit kwa kwenda na retailer trader, ni bora niwapunguze retailer trader ili kwamba mimi nipate super super profit. Hapa naendelea kusema ndio maana mara nyingi sehemu ambayo tunaweka stop loss mara nyingi inafikiwa, then ikifikiwa soko linarudi kuendelea na mzunguko wake. Kwa wale Retailer traders watakuwa wanaelewa. So mtu anaweza akauliza hivi, kwa nini unaelezea mambo yote? Naelezea mambo yote ili kufungua akili yako unapokuwa una trade, ujaribu kuconsider hichi kitu kwamba okay, ninapokuwa natafuta kufanya analysis na ninapokuwa nataka kutafuta setup, lazima nijue kwamba kuna kitu kama inducement na kuna kitu kama liquidity. Inducement inakuforce wewe kuingia sehemu ambapo sio sahihi ili upate hasara, lakini liquidity ni sehemu ambapo imekaa kizembe, ambayo unahisi kwamba big players wana uwezo wa kumanipulate mpaka sehemu fulani kwa ajili ya kuchukua liquidity. Na ndio maana some traders wanakujaga na principle tofauti. Kwa mfano, kuna jamaa fulani wanapendaga kusemaga kwamba your stop loss ndo entry point yetu. Sawa? So najaribu kukufungua your mindset unapokuwa unafanya analysis na unapokuwa una trade, ujaribu kuconsider vitu kama hivyo. So mara zote unapoanalyze na kuona setup na ukaangalia eneo ambao stop loss utaiweka, hilo eneo ndio liquidity ya big player ilipo. Na kwa sababu retailer trader wanatumia mifumo sawa sawa ya kuchambua, ndio sababu inakuwa sehemu nzuri ya liquidity kwa big players, kwa sababu sisi tunatumia mifumo sawa, ina maana wao wanajua kabisa kwamba hawa wameshaiona hiyo order block hapa, kwa hiyo watakuwa wanaingiza order zao sehemu hii na stop loss yako itakaa juu kidogo ya ile order block. Kwa hiyo wana make sure kwamba wanatengeneza either order block nyingi za uongo kabla ya kufikia kwenye ile order block ya halisia, ili kwamba watu waishie kwenye hiyo order block ya uongo, then market inapokuwa ina move kule waweze kumove nayo. So mara zote unapopoteza hela sokoni inaenda kwa hawa big player wa masoko ya forex. Ndio maana wanatengeneza mifumo ya kufanya kupoteza pesa sokoni. So most of the times unapokuwa una make loss, ina maana kwao inakuwa ni advantage. Sawa, they make money through us missing the price. Tunaweza kujinasua kwenye mtego? That's the question. Je, tunawezaje kujinasua kwenye mtego? Moja, ni lazima tuanze kwa kuzitambua liquidity zone kwenye chart. So njia ya kwanza ya kujinasua kwenye kuingia kwenye mtego wa liquidity trap, sawa, na inducement, that means tunapaswa kufikiria kama wao wanavyofikiria, sawa. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo unaona kunaweza kukawa kuna liquidity, unakuwa makini, sawa. Unakuwa makini kuhakikisha kwamba ile liquidity imeshakuwa manipulated, then na wewe ndo unaingia sokoni. Sehemu au pattern zenye liquidity, angalia kama order block nyingine kabla ya hiyo unaoiona ambayo market itaenda. Sometimes kunakuwa kuna order block kwa chini, alafu kunakuwa kuna order block kwa juu. Kabla haujaingia, kabla hujaweka order yako kwenye order block ya chini, make sure labda unaenda kwenye time frame kubwa kuangalia kama kuna order block nyingine, sawa, sokoni, ili kwamba usije ukajiingiza kwenye trap. Yaani ukajua kwamba hiyo order block ni sahihi, kumbe kuna order block nyingine ambayo iko juu zaidi ya hiyo iliyopo. So mwisho wa siku ukajikuta kwamba unaingia sehemu ambapo sio sahihi. Angalia kabla ya order blocks na baada ya order blocks, kwamba kabla ya order blocks, je, kuna any liquidity trap au kuna mtego wowote ambao utawapelekea watu kuingia sokoni na kuweka stop loss na vitu kama hivyo. So unapokuwa unaviona vitu kama hivyo, vinaku alert au vinakufanya ufungue macho zaidi ili kuweza kujua kwamba ni wapi ambapo kuna mtego. Principle kuu ya big players, stop loss ya retailer trader ndio entry point ya big players. So pale ambapo inakuwa ni stop loss yako wenyewe ndio inakuwa ndio entry point yao. Ndio maana sometimes most of the traders ambao ni watrader wa Kongo watakuwa wanagundua kwamba zile sehemu ambapo unaweka stop loss ndio mara nyingi stop loss inakuja na bamizo, alafu soko linaelekea kwenye uelekeo wake. Sasa hii ndio inapelekeaga watu kusema kwamba usitrade kwa kutumia stop loss, usiweke stop loss. Kutrade kwa bila kutumia stop loss napo kuna hasara yake, kwa sababu let's say labda big players wana manipulate, kwa sababu big players wanaweza ka manipulate soko hata wiki au mwezi mzima. Sawa. Sasa je, wanapokuwa wana manipulate wiki au mwezi mzima, akaunti yako ina uwezo wa kuvumilia? Yaani ina uwezo wa kuhold hiyo loss? Sawa? Kwa sababu unakuta mtu labda una akaunti ya dola 100, sawa? Utaweza kuvumilia loss. Sometimes inaweza ikaenda loss hata hadi dola 90, then ndio market ikaja kurudi kwenye profit. Sasa Kwa nini urisk hivyo vitu vyote? Ndio maana tunakushauri before ya kuingia kwenye order, make sure umeconsider inducement na liquidity trap. Sio kwa hao, so hiyo kwao ni cheap money kwao. Kwa hizo stop loss kwao zinakuwa ni kama cheap money. So summary ya kitu ambacho nimekielezea ni hivi: liquidity hazimshawishi trader kuingia sokoni, ila zinamtoa trader sokoni kwa haraka sana. Liquidity zenyewe zinakuwa ni sehemu ambapo ni mategeo ya kuwatoa watu sokoni, kwamba unaona setup nzuri, una analyze na unaweka stop loss yako, then ile inawashawishi big players kuja kubamiza ile stop loss yako. Lakini unapoongelea inducement, inducement zinamshawishi trader kuingia sokoni sehemu ambapo ni mtego, ili atolewe kwa hasara, na mtego hii inatengenezwa na market maker au big big players. Sasa leo nimefanya maelezo mengi kuhusu inducement na liquidity trap. Naomba nionyeshe baadhi ya kitu ambacho nimekifundisha, alafu then next time nitakuja kufanya application kwenye chart. Sawa? Chukulia kama hii ni order block hapa. Market imeweka order block hapa. Sawa? Baada ya hii order block, market ikashuka mpaka hapa, ikarudi kufanya correction, ikatengeneza double top. Ilivyotengeneza double top, ikatengeneza tena order block nyingine hapa ambayo ni hii hapa nimeiweka. Sawa? Then baada ya hapo market ikashuka. Ilivyoshuka ikafanya break of structure, ilipita hii level hapa ikafanya break of structure. Sawa? Sasa mtu mwingine akishaona hii double top anajua kabisa kwamba ni setup nzuri ya kuingia sokoni, soko limeshamaliza. Lakini anasahau kwamba kuna nini? Kuna hii order block hapa juu ambayo iko unmitigated au haijaguswa. Sawa? So unakuta hapa tena market inavyofanya break of structure, hey, ndo unatia lot size ya moja kabisa, kwa sababu unajua market imetoka kwenye order blocks, imefanya break of structure, so inaonyesha continuation. Na ushangaa kwamba ukishaingia tu kwenye continuation, market inashuka kidogo then inarudi, kwa sababu kama hii ndio umeona kama hii ni order block yako, na maana stop loss itakuwepo hapa juu hapa. So lazima market ita manipulate hii double top hapa. Ikisha manipulate hii double top, pap, utabamizwa stop loss. Sawa? Traders mwingine atasema hii order block ya hapa chini imerudiwa kuja kufanyaje? Kuja kuwa touched. Kwa naye atafanyaje? Ataingiza order kwa sababu order block imekuja kuguswa, naye ataingia. Ikifika hapa, wale traders ambao wanataka confirmation zaidi, imefanya break of structure, wanasema ehe, ndo wenyewe, ngoja nitie mzigo kabisa wa kutosha. Ukitia mzigo wa kutosha lot size ya moja, utashuka, utashangaa market imerudi, ikashuka, ikarudi kwenda kwenye order block ile ya juu kabisa ambayo ilifanyaje, ndio ilikuwa ya kwanza ambapo market lazima ilikuwa irudi. Ndio maana nasema kabla ya kuanalyze order block na kuingia, make sure kwamba kwa juu hakuna order block ya karibu ambayo probably market itarudi kuja kuifanyaje, kuja kuigusa. Kama kuna gap la order block, kwamba kuna order block hii, lakini ukiangalia vizuri kwa juu yake kuna order block nyingine, ni bora ukasubiria market ije kutouch hii unmitigated order block, then ukaingiza setup yako hapa, kuliko kuingiza setup sehemu ambapo sio sahihi. Sawa? So hivyo ndivyo ambavyo liquidity na vitu kama hivyo vinakuwa vinafanyika. Sasa most of the people wanapendaga sana kuingia kwenye hizi order block za chini, lakini kumbe kuna order block nyingine iko huku juu. So market lazima hata kama itahangaika huku chini, lazima itakuja huku juu, then ikishakuja huku juu ndo market utakuta inashuka katika profit kuelekea kwenye direction nyingine. So unapoona vitu kama liquidity, sehemu zote zenye liquidity, kwa mfano kwenye trend line, sawa, jaribu kuongelea vitu kama trend line, okay. Then okay, sawa.
Niweke hii sawa ili kwamba uweze kunielewa. Kwa mfano, sio tu kwenye order blocks lakini pia hata kwenye price action. Sometimes unaweza kukuta market ina trend kama hivi. It really makes sense. Muone ni soko hapa, market ilikuwa na trend kwenye hii channel. Sawa? Then labda ukaja kuona hapa kuna order blocks, lakini licha ya order block, price ipo kwenye trend line na trend line haijavunjwa. Then ukaingiza order yako hapa. Sawa? Ukashangaa unapoingiza kwenye order, market inaenda, inarudi, inakuja kufill labda order block ambayo iko huku juu ambayo ilikuwa haiko unmitigated. So kabla ya kuingiza order, make sure kwamba zile order zako zote za kule nyuma zimeshakuwa mitigated. Kama iko unmitigated, that means price must come back kwenye hiyo point. So thank you so much for your sessions. Kwa wale wa mikoani ambao tunaenda, tukutane kwenye hiyo mikoa. Kwa wale wa Dar es Salaam, tukirudi after hizo 2 weeks tutaendelea na training yetu. Kama una maswali na vitu vingine tutaendelea from there, kwa sababu hii session itaendelea the soon after hii nitatengeneza application yake kwenye chart kabisa ili uweze kunielewa. So soma zaidi, pitia zaidi ili kwamba ninapokuwa nikifanya application yake kwenye chart kabisa iweze kuwa rahisi kwako. Thank you and have a nice time. Bye.